Ukisikia neno likihubiriwa unasema hilo linawahusu watu fulani. Ukisikia neno likihubiriwa unasema fulani leo kapatwa, leo hubiri la leo fulani kapatwa, hili la leo naamini limemuingia. Ukiona neno la Mungu likisemwa au ukilisoma neno unaona watu wengine linawahusu, wewe ni mtu wa njiani, moyo umepooza tayari, huoni kwamba neno ni la kwako. Hata wakati mwingine mkitoka kanisani baada ya ibada, hata wakati mwingine mkisikia mahubiri kupitia televisheni kama hii unayotazama sasa hivi, unasema leo akina fulani wameguswa, leo mchungaji amewatandika Wakatoliki, leo mchungaji amewatandika Waluteri, leo mchungaji naona neno alilolisema hili linagusa walokole, leo nimeona leo amewagusa Wasabato leo. Lile neno hulioni kwamba ni la kwako. Wewe ni mtu wa njiani. Omba Mungu atende muujiza haraka.